Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo tunaangalia mbinu tatu ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kuacha kitendo cha kujichua kwa upande wa kina mama au punyeto kwa upande wa kina baba, na hii inatokana na madhara yake. Yapi madhara ya kujichua? Tumesema kwa wewe dada ambaye unajichezea sehemu za siri kwa lengo la kujiridhisha kingono, itafika hatua kwanza hautapata utamu au raha ya kushiriki tendo la ndoa unapofanya mapenzi na mume wa kawaida. Lakini jambo la pili, utaathirika kisaikolojia kiasi kwamba hautakuwa na hisia kabisa na mwanamume yoyote. Lakini athari ya tatu, itafika hatua utakuwa ni ngumu sana kuweza kushika ujauzito. Nne, maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Tano, maumivu ya kichwa mara kwa mara na madhara mengine. Na kwa upande wa kina baba, madhara yake kwanza, kupoteza nguvu za kiume. Itafika hatua ukienda kushiriki mapenzi na mwenzi wako, ndani ya sekunde moja utakuwa tayari umeshamwaga. Hii ni aibu ambayo kiukweli itakufanya usiwe huru. Lakini madhara mengine, unapoteza mbegu nyingi sana za uzazi kiasi kwamba inaweza ikapelekea kumpatia mimba mwanamke ikawa kazi. Sasa unapoathirika unakuwa unajiuliza, je, nitawezaje kuacha? Tumia mbinu hizi hapa tatu. Mbinu ya kwanza naita behavioral therapy. Ni mbinu ya kuacha baadhi ya tabia ambazo zinakupelekea uweze kujichua. Tabia zipi? Kwanza, futa kila aina ya picha ya ngono au video ambayo ipo katika simu yako. Hii ni behavioral therapy. Ni tabia unabadilisha. Kama unapenda kuangalia vitu vya ngono, picha za ngono, X na vitu kama hivyo, futa zote katika simu yako. Jambo la pili, usije ukalala peke yako. Kama upo zako nyumbani pale, tafuta rafiki yako, muwe mnalala wote, mnapiga story na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku una adapt ile tabia ya kutojichua. Lakini nne, unapoenda kuoga usitumie muda mrefu sana kuweza kufanya maosho hayo. Wengi wanapoingia bafuni wanajikuta tayari wanaanza kujichua mara tu baada ya kusafisha sehemu za siri, hasa kina mama na kina baba pia. Umeenda kwa lengo la kuoga, lakini ulipomaliza kuoga, kitendo cha kujishika tu sehemu zako za siri tayari unarudisha zile hisia za ngono. Mwisho wa siku unajimaliza mwenyewe. Kwa hii ni hatari sana. Kwa hivyo jitahidi kufanya hivyo. Lakini behavioral therapy nyingine ambayo inaweza ikakusaidia ni kuchati na marafiki, kuwa bize, kufanya vitu ambavyo vinaweza vikachangamsha akili yako. Na nyakati za usiku kama upo mwenyewe, basi ni muda mzuri sana wa kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mkristo, panda zako kitandani, chukua Biblia pale, unasoma vifungu hadi usingizi unakupitia na kuja kuamka ni siku nyingine. Kwa hiyo Muislamu, soma Qurani hadi unakuja kuamka pale, kila kitu iko sawa. Huu ni msaada wa kwanza, behavioral therapy, ukiuzingatia utaacha. Lakini msaada wa pili ni psychological therapy, msaada wa kisaikolojia ambao unaweza kukusaidia moja kwa moja kuondokana na changamoto hii. Katika saikolojia, kama ubongo umeshaathirika, ni kazi sana kufanyia reverse, kurudisha ili mradi uweze kupata hisia zile kama za mwanzoni, hisia kama za wanawake au wanaume wengine. Sasa unapotokea umeathirika kisaikolojia, hapa lazima umuone mtaalamu wa saikolojia au ni namna ambavyo anaweza akakusaidia kuweza kurudisha afya yako ya ubongo iwe kama zamani. Lakini msaada wa mwisho ni matibabu. Kwa wewe ambaye umeshaathirika tayari sasa, kuacha inakuwa ni kazi, tayari umeshapata madhara. Kwa wewe mama, hauna hisia tena, haufurahi tendo la ndoa, haufiki kileleni, mimba haziingii. Sasa wewe hatuwezi tukasema kwamba ukiacha tu umepona, hapana. Lazima uache kujichua, lakini unapoacha pia lazima upate dawa au dozi za kutumia ili mradi kuweza kurudisha afya yako ya mwili, ukeni na kiakili. Kwa hivyo, kwa yoyote ambaye umeathirika, nitafute WhatsApp kupitia namba zangu hizo. Zipo dawa za asili ambazo tayari zimeshaandaliwa.
Unachukua na kwenda kutumia na unakuwa salama kabisa. Na uzuri zaidi ni kwamba unapopata dawa hizi nitakupatia na msaada wa kisaikolojia bure kabisa, ili mradi uweze kuacha kabisa kitendo hiki. Lakini kabla ya kuendea hatua ya psychological therapy na medical treatment, kwanza anza na behavioral therapy. Anza kubadilisha zile tabia ambazo zinakushawishi wewe moja kwa moja uweze kujichua. Acha kutazama picha za utupu, acha kulala mwenyewe usiku, soma vitabu. Lakini pia kama upo katika umri ambao ni sahihi kwa ajili ya kuoa au kuolewa, fanya hivyo mara moja, ili mradi uweze kushiriki tendo halisi mara tu baada ya kupata hamu ya kushiriki ngono. Kwa kusema haya, asanteni. Na wewe ambaye una changamoto, karibu WhatsApp tuweze kuhojiana vizuri. Kubwa, usisahau tu kusubscribe. Tatizo la kuota vinyama sehemu za siri ni gonjwa ambalo kitaalamu tunaliita genital warts. Gonjwa hili linasababishwa na virusi aina ya HPV, kirefu chake ni Human Papilloma Virus. Virusi hivi kwa kawaida unavipata kwa njia ya ngono kama jinsi ambavyo unavipata virusi vya HIV, kwa maana virusi ambavyo vinasababisha upungufu wa kinga mwilini, kifupi ukimwi. Sasa virusi hivi vya HPV vyenyewe athari yake kubwa huwa inaonekana katika viungo vya uzazi. Mwanamke unapokuwa na virusi hivi utaanza kuona vinyama vinaota sehemu zako za siri, aidha kwa ndani au kwa nje, na spidi yake ya kusambaa inategemea na uwezo au nguvu za kinga zako za mwili. Unaweza ukapata HPV ukaonesha dalili baada ya miaka 3 au 5, lakini pia kama kinga zako ni dhaifu unaweza ukapata HPV leo, baada ya wiki 2 au 3 ukaanza kuonesha dalili ya kutokwa na vinyama sehemu za siri. Gonjwa hili linawakumba wote, kina baba na kina mama, na kubwa zaidi ni kwamba kwa upande wa kina mama, kama utaathirika na virusi hivi vya HPV na hautapata tiba ya haraka, bahati mbaya ni kwamba gonjwa hili linaweza kupelekea upate saratani ya shingo ya kizazi, kwa maana ya kansa ya shingo ya kizazi. Na kwa upande wa kina baba kuna saratani ya uume ambayo inasababishwa na gonjwa hili. Linapokuja swala la tiba ni kwamba HPV virus kama jinsi ambavyo ilivyo virusi vingine halina dawa ya hospitali ambayo utatumia ukaviua virusi hivyo. Dawa zilizopo za hospitali kuna za kuchoma vinyama, kuna za kupaka, lakini mara baada ya muda fulani tatizo hili linarudi tena mara mbili yake. Kwa nini? Kwa sababu gonjwa hili linakuwa katika mfumo wa damu na sio ngozi. Kwa hiyo zile dawa ambazo una apply katika ngozi yako zinatuliza siku 2, baada ya muda fulani tatizo linaendelea kukutafuna. Lakini kwa bahati nzuri ziko tiba za asili ambazo nazo zinasaidia kuweza kupona kabisa tatizo hili kama tu utazingatia namna ambavyo unaweza ukazitumia dawa hizo. Namba zangu za WhatsApp ziko hapo, njoo nitakupatia utaratibu wa namna ya kuweza kupata dawa hizo za asili. Na kama utaonea aibu ugonjwa huu, basi itafika hatua sehemu zako hizo hautaziangalia, maana vitajaa sehemu zote na kuendelea kushambulia. Pointi ya msingi ni kwamba unapogundua una HPV, kwanza usifanye ngono, pili wahi haraka uje upate ushauri na tiba kwa tatizo hili. Asanteni.